Susan anataka kutoa ushuhuda ya kwanza. Susan ni upi? Umesafiri? Umefika leo ndio umefika kanisani leo. Amen. Amen. Mwezi huu. Amen. Mwezi huu. Before mtoe ushuhuda, wacha nikugusie kaneno kaduchu tu, sawa? Ezekiel 47:12. Ai, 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 ai. Biblia yangu nimeipeleka wapi? Aliyetendewa niyetendewa. Ay, ay, ay. Bwana alisema yeye muda. Amen. Baba, neno lako liko juu yangu. Kila neno lililo katika maandiko yako ni neno lako, lina nguvu, maana ulilitakasa mwenyewe. Tunachokuomba ni kwamba Roho wako akatuongoze tu kwa hii sehemu ndogo, kwa maana umenipatia, na sitaki kuondoka na hii message, maana ni yao. Naomba Bwana unitumie kama ulivyonipatia neno hili, ninapotoka nikabariki yule umempangia kubarikiwa leo, maana kila uliyemleta siku ya leo ulikuwa na kusudi lako Baba yangu, na kile chako ni chako, sio cha mwanadamu. Basi kwa hili pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu kwa ajili ya neno lako tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Yeah.
Kitabu ni cha Ezekieli 47 mstari wa 12.
Yeah. Wow.
Inasema, na karibu na mto juu ya ukingo wake,
Ehe. Ehe. Na karibu na mto juu ya ukingo wake,
upande huu na upande huu,
huku na kule,
utamea kila mti wa chakula.
Oh my Lord. Kila mahali ambapo Baba amekupangia kukaa. Oh, rakababazanda. Amen. Kila alichopanga Mungu juu ya maisha yako, mradi Bwana ndiye amekuwekea hapo mahali, kutamea miti, na kila mtu utakaomea lazima uwe na matunda.
Yes. Yes. Amen.
Hakuna kazi itakosa baraka. Hakuna huduma itakayofanywa ambayo haina baraka.
Amen.
Oh my Lord. Mungu ana kusudi gani na wewe mpaka ananipatia neno hili? Huku na huku, hata iwe huko nyumbani uliporogwa, kuna kitu utakifanya. Kuna mtu utaupanda hapo na utakuwa na matunda hapo. Kuna duka utalifungua hapo na watu watakuja kununua hapo. Waliosema hauna maana watatamani kukopeshwa na wewe.
Amen.
Ninaongea na mtu aliye na imani ya kwamba uokovu wake haukuwa uokovu wa hasara, bali ulikuwa uokovu wa faida. Ule msalaba haukuwa wa hasara kwake, bali ulikuwa wa faida. Kile unachofanya hakihesabiki hasara, bali kinahesabika faida katika maisha yako. Ehe. Maliza.
Amen.
Ya.
Upande huu na upande huu,
Upande huu na upande huu,
utamea kila mti wa chakula, majani yake hayatanyauka, wala matunda yake hayatatingika kamwe.
ambao majani yake hayatanyauka, wala matunda yake hayatatingika kamwe. Haleluya! Mahali popote Bwana Alipokupangia mahali popote, ninarudia mara ya pili, chochote ambacho Mungu amekupangia mahali popote utakapoweka biashara, hata mwingine akija kuweka kuitingisha, haitatingishika kamwe. Hata ni maendeleo, ni nyumba yako, aidha huo ni ndoa yako, ama ni watoto wako, mahali wanaposomea, watamaliza shule, hakuna magonjwa, hakuna maroho. Huduma yako ikipigwa vita, huyo Bwana atasimama na wewe. Machari ati nini? Ati unarogwa hiyo kazi yako na imeinuliwa na Mungu, haitanyauka. Hakuna hasara hapo, hakuna hasara hapo. Ayayaya, haujakosea kuoa huyo bibi, haujakosea kuolewa na huyo bwana, haujakosea kuzaa watoto. Usisema watoto wako hawatakusaidia, hiyo ninakataa. Usisema watoto wako hawatakusaidia, hiyo ninakataa. Watoto wako ni faida yako, wao ndio watakuja kukuangalia wakati wa uzee wako. Kuna kitu Mungu aliwasaa, kuna kitu Mungu alikiweka kwa ajili ya watoto wako. Ninakuombea leo, hautanyauka. Wajua mipango ya Mungu wewe huijui. Wewe unaona tu ni jambo la kawaida. Wewe haujui. Haujui. Kile anakuwazia Mungu. Wakati utakaposimama naye vizuri, nakwambia kile unachofanya, kwa sababu umemweka Mungu mbele katika mikono yako, hakuna wa kukinyausha, hakuna wa kukiharibu, hakuna wa kikukausha.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hakitakauka, hakitakauka, hakikauki.
Yes.
Aya, kuna mtu anaamini hii? Kuna mtu anapokea hii? Maliza. Mimi siendi sana. Huo ujumbe nimeupata tu.
Amen. Wala matunda yake
Wala matunda yake
hayatatindika kamwe.
hayatatindika kamwe.
Utatoa matunda mapya
Utatoa matunda mapya, si ile ya zamani, kila mwezi.
kila mwezi.
Yaani utakuwa unahesabu faida kila mwezi. Ninasema hivi, chochote utakachokifanya, hata huu mwezi tunaingia huo mwaka tunaingia huo, hiyo miaka tutaingia hiyo, hakuna mwezi wa hasara, hakuna mwezi wa hasara. Januari ninasema haina mwezi wa hasara, haina mwezi wa hasara. Huo mwaka hakutakuwa na mwezi wa hasara. Huo mwaka ninakwambia hakuna mwezi wa hasara. Huo mwaka nakutabiria hakuna mwezi wa hasara, hakuna mwezi wa hasara. Kila mwezi utakuwa na faida, utakuwa na malengo, utakuwa na matumaini, utakuwa na mipango, na mipango yako itatendeka. Amen.
Amen.
Huu mwezi huu nasema hivi, huu mwezi unarudia, unaona huu mwezi Mungu akuandae hii Disemba, kuandae hata kuandae pake kwa kesha, alafu hii Januari hii mipango yako uliyoipanga, mipango uliyoipanga hii ya 2025, kama ni kuolewa, kama ni biashara, kama ni kujenga, kama ni kuendelea, hakuna mwezi wa hasara, hakuna mwezi wa hasara, hakuna mwezi wa hasara. Sioni hasara, watu wa Yerusalemu, sioni hasara, sioni hasara, sioni hasara. Mipango yako itatimia, mipango yako itatimia. Kwa jina la Yesu, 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 sioni hasara. Wacha niwaambie, Yerusalemu mnapendwa sana. Mungu yuko hapa, anakunenea vizuri. Mungu yuko hata wale wanahitaji mimba wataanza kuhesabu mwezi wa kwanza, kila mwezi hakuna hasara. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, ajifungue. Kila mwezi hakuna hasara. Hata school fees utakayoitoa, majibu utakayoyapata kwa mtoto wako yatakuwa yameimprove sana, itakuwa yameendelea sana. Hizo alama atakazopata huko mashuleni, ninasema mwanangu, hautalipa karo bure, hautatoa school fees bure. Kila kitu utakachokifanya kitakuwa na faida yake. Hata kale ka biashara ako kakuuza viazi, ako kakuuza makaa, ako kakuuza tomato, kila mwisho.
Kila mwisho wa mwezi hautang'ang'ana, hautalipa nyumba na kufikiria sana. Kifika mwisho wa mwezi malipo ya nyumba yatakuwa tayari. Huo ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa baraka, ni miezi ya baraka. Huo ni mwezi wa Bwana, ni mwezi wa baraka. Inasema utaendelea, utaendelea, hautafilisika, hautanyauka, hautanyauka, hautanyauka. Maandiko yanasema eti huo mti hautanyauka majani. Kila mwezi utazaa. Hiyo haitanyauka. Hao watoto wako hawa utawaona hata kama wanafanya biashara, hata kama wanafanya kazi, kila mwisho wa mwezi wanaongezewa. Mume wako anaongezewa mshahara, kama ni biashara, kama ni biashara ya kujitengenezea, kama ulikuwa unauza mawe malori mbili, watakuwa nauza double double, hakuna kupungua, ni kupanda double double. Kama ni fundi double double, mahali popote double double, double double. Utapata ujuzi. Nakwambia hivi, watu watakuita, utapata. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe, haijalishi wewe ni fundi wa aina gani, ile kazi yako ambayo ulikuwa unaweza maliza masiku bila kuona mafanikio, chochote unachofanya wewe uombe kuanzia January, February usijibiwe. Hapana, haya maombi yataanza kujibiwa ikifika mwisho wa mwezi. Ushapata ushuhuda, ushapata ushuhuda. Kile Bwana anaendelea ndio hicho, kile Bwana anaendelea ndio hicho. Hakuna hasara mama, hakuna hasara, hakuna hasara. Kila mahali utakapokwenda utanawiri, hautakauka, hakuna kukauka. Yerusalemu hakuna kukauka, hatukauki, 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 hatukauki. Amen. Hebu sikiliza. Eti huo mti huo, ati kila pembe, kila kando kando.
Amen.
Na wale watu waliokuwa kama ni watoto walikuwa kuwauliza, anakuambia sina. Bwana wako sina. Lakini kila mwisho wa mwezi anakuambia panga wewe.
Amen.
Hiyo kazi hiyo kama ni ya kuajiriwa, whatever, haijalishi ni kitu gani ambacho kilikuwa katika moyo wako. Lakini Mungu anazungumza jumla ya maisha ya mtu. Kile unachofanya hakitakauka, na badala ya kukauka kinaenda mahali pengine,
Amen.
kinaongezeka mazao, kinakufanya unawiri.
Amen.
Yaani Mungu ananinenea vizuri sana. Usidharau ile kazi ulionayo. Mungu anaenda kuipanua.
Amen. Amen.
Na hata kama utaiacha utaenda mahali pengine pazuri. Yaani hakikisha kila mwisho wa mwezi hauhesabu hasara. Haung'ang'ani kulipa nyumba, haung'ang'ani pesa ya mtoto, haung'ang'ani na pesa yako. Chako ni chako, chako ni chako, chako ni chako, chako ni chako. Mipango yenu mliopanga, kama ni kazi, kama ni course, kama ni kuolewa, oh, huu mwezi ambao mtapangana, ikifika hapo, hata vile ambavyo alikuwa amepanga ataona vimeongezeka.
Amen.
Hakutakuwa na complicated, hakutakuwa na excuse.
Amen. Yes.
Mimi nazungumzia maisha ya watu.
Amen.
Kama ni January ni January, kama ni February ni February, kama ni March ni March, kama ni April ni April. Nasema tena, mipango yote, kama ni ya uchumba, kama ni ya kuolewa, kama ni ya harusi, kama ni ya biashara, kama ni ya maendeleo, kama ni ya kazi, chochote nasema hakitapingika.
Amen.
Alilolipanga Bwana halitapingika, halitapingika kamwe. Never, never, never. Maliza.
Amen. Utatoa matunda mapya kila mwezi.
Itatoa matunda mapya, faida Mpya, furaha mpya kila wakati, yani neema mpya kila wakati, kila wakati. Mbona Mungu ananitendea haya? Ni Bwana.
Ulipokea hiyo unabii ambayo alikuwa akiutoa. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa Disemba, ilikuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Disemba. Huo unabii ulipotoka uliunyakua, huo unabii ulipotoka uliunyakua. Disemba, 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 tarehe 1, tarehe 1, pokea unabii wa kufanikiwa kila mwezi, hakuna hasara, ni faida katika
Hii Disemba, hii Disemba, hii Disemba mwanangu, hii Disemba mwanangu,
hii Disemba mwanangu, tarehe 1, hiyo tarehe 1, leo ni tarehe 1. Unaanza vizuri, umeanza vizuri, na kinywa la Bwana, neno la Bwana likakae, lifanye kazi sawasawa ulivyotoka, kwamba kila mwezi kuwe na faida, kuwe na mafanikio kwa jina la Yesu. Waliokudharau wakashangae kwa yale ambayo Bwana anaachia kila mwezi katika.
Amen. Mimi nihubiriwe hivyo. Baba yani Mungu amuongoze babangu wa kiroho, alitamkia hayo, nisipokee unabii huo, nikae mtu wa kufinyaa finyaa.
Hapana.
Unajua mtu wa kufinyaa, sikiza, nataka nikufafanulie kitu. Unaona mti ambao hauna majani, haujulikani kwa mawa, yaani umekaa, haushangilii, maana umekaushwa. Lakini mti ambao umejaa majani, ukisikia upepo wa Bwana
utaona unacheza kila kona, utaona unacheza kila kona, maana umejaa majani, umejaa, umejaa. Kila anayeshangilia, pokea unabii wa Bwana, pokea kila mwezi, hakuna hasara. Wacha ufanikiwe, wacha ubarikiwe, wacha utendewe, wacha uone neema katika.
Barikiwa sana.
Amen.
Yes. Hii nyingine zimekauka. Ni miti zimekauka, zimenyonywa. Lakini yule ambaye unajua mtu ukikauka huwa hauna nguvu.
Ndio.
Hauna nguvu tena. Lakini ulio na majani, hata wewe mwenyewe unapiga mahesabu ya kung'oa. Lakini ambao umekauka. Ngoja. Wacha nikushangaze. Mama akitaka kuni, mchawi akitaka kuni, waganga akitaka kuni, hawaendi kuangalia ule mti ambao una majani.
Yes.
Wanaangalia mti uliokauka. Haujielewi.
Unasema wewe umeiva tayari. Wewe nikienda kubandika kuni zangu nitapika sima tayari. Lakini mti ulio na majani utapitwa na wengi, ama sivyo wakae kwa kivuli chako.
Haleluya! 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 Shangilia Bwana! Shangilia Bwana! Mtu usiyekauka, mtu ulio na majani, mtu usiyekauka, usio na Yesu, mtu wa majani, majani yake hayatakauka, majani yake hayatakauka, hayatakauka, hayatakauka. Yes. Maana nyinyi wengine tumemaliza ibada yenu mngeenda nyumbani, au wengine ndio wangebaki. Nyinyi wengine tumemaliza ibada yenu. Maana hatuhubiri na watu wasio, tumekuja kanisani. Ukikosa kubarikiwa, shauri yako. Wacha nikwambie, hata maandiko yamesemaje? Ati ule mti majani yake. Hebu sikiza hiyo majani yake ni nini? Unafungua ngoja, sikiza hiyo majani yake. Majani yake ni nini? Sikiza, sikiza. Nimepewa ufunuo saa hii. Majani yake ni nini?
Amen.
Majani yake ni nini?
Wala matunda yake hayatatindika kamwe.
Wala matunda yake Hayatatindika kamwe.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, Kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu.
Jamani, najua sote tuna raha ya kumpokea Bwana. Nyinyi nimeongea, tumemaliza ibada, tumeongea, mngeenda nyumbani. Nyinyi hapo mmekaa, mngeenda nyumbani. Nibaki na hao, mshatoa sadaka sawa sawa. So, sikiza. Umeambiwa ni hilo neno, yani neno ni maji. Na hilo neno linatoka wapi? Patakatifu. Ambaye itafanya yule mtu asikauke. Ambaye itafanya baraka zake zisikauke. Yaani hiyo maji hayo yametoka mahali patakatifu. Haleluya. Alafu sikiza, alafu hiyo majani, hizo kelele zake, hizo shangilia zake ndio majani. Sikiza.
Amen.
Ehe. Umetoka patakatifu.
Amen.
Ehe.
Na matunda yake yatakuwa ni chakula,
Ehe. Matunda yake yatakuwa ni chakula
na majani yake
na hayo majani hayo.
yatakuwa ni dawa.
Haleluya. Ubarikiwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ngoja, ngoja, weka mtoto hapo. Wewe, ongezea hii. Ngoja, nasema hivi. Yaani hakuna hasara kwa huyu mtu. Mwenye hasara ni wale wamekaa. Au wamekaa wana hasara. Hatukulazimishi usimame. Kaa hivyo hivyo, tunakujua kiburi kina nani. Kwanza una kiburi. Haya, sikiza. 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 Hebu sikiza huu mti vizuri na huu wote. Yaani hili neno sijui kama mmelifuatilia vizuri. Mmelifuatilia vizuri. Nimesema nikamwambia, we mchawi akienda kutafuta kuni atakata ulio na majani ama atakata ule ambao umekauka vizuri?
Wenye umekauka.
Hebu angalia mwenzako kama unamuona kukauka kauka. Jua kabisa huyo ana mchawi ndani. Amekatwa na mchawi. Hakuna kitu kinanawiri. Ukiona mtu amekaa mwambie atoke nje. Hao waliokaa tuwaruhusu waende nyumbani. Wamechoka. Shetani amewalemea na sisi tunataka tuwakomboe. Kwani hakuna ashazi hapa? Mimi nataka wale watoto wa Mungu. Nataka nibaki na yale majani ambayo yakitoka katika mahali patakatifu. Nimesema wale wengine walio na viburi waende nyumbani. Viburi hapo, kuna viburi hapo. Hii laini hii kuna baadhi ya kidogo. Nyinyi ambao hamna viburi wacheni wao wenye viburi, nyinyi wengine mkuje huku. Wale ambao hawana viburi wakuje huku. Songeni songeni huku. Tunataka tuwabakishe watu kidogo, ile zile kuni zibaki. Isipokuwa ile mzee peke yake kule. Nimesema we baba, nianza hapa. Tusonge hivi. Wale ambao wako na kiburi wabaki huku. Wana neno lao la viburi. Wale ambao kuna kiburi, Mtenzi, simama hapa, nataka nibaki na wale wenye viburi wabaki huku. Mzee, baba, hata usiwe na wasiwasi. Baba wewe kaa, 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 kaa baba. Songa hapa. Uko na mtoto, mtoto amelala. Aha. Sasa huyu mama ndo ana mtoto, lakini hata mtoto asikuzuie. Hapa nyuma hakuna. Si nimeona wengine hapa walikuwa wamekaa, wameenda wapi? Hata huyu pia hata mtoto amekataa kuacha peke yake. Sasa sikiliza. Sijui kama umesikia hili neno vizuri. Wacha mzaha. Maisha ni yako. Mimi nikibarikiwa sio wewe. Baraka ni zangu. Haya haya. Umesikia neno vile nimesema? Hebu rudia vizuri ukiwa umesimama hivi.
Amen. Utatoa matunda mapya kila mwezi.
Anzia mwanzo. Nataka wasimame hivi.
Amen.
Nitoe hizo roho za viburi kidogo.
Amen.
Aha.
Inasema, na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu,
Inasema na karibu na mto, juu ya ukingo wake, kila mahali,
utamea kila mti wa chakula.
yani hautakuwa na tegemeo moja, kila mahali kutakuwa kunaleta kitu kwako.
Amen.
Endelea. Mti ni neno la Mungu, eh? Alafu huo mti ni baraka zako, eh? Na ni kile kitu unafanya huko kupitia nguvu za Mungu, eh? Endelea.
Amen. Utamea kila mti wa chakula.
Utamea huo mti yani hakuna kitu utakachofanya. Kila kitu utakachokifanya lazima kiwe na mafanikio.
Amen. Yes.
Kama kulikuwa kuna mtu, nimekwambia huu mwezi, kila mwezi utakuwa na changes kama utapokea huu nabii wa Bwana.
Amen.
Kama utapokea hii, utaona mabadiliko. Kutatokezea mfadhili, kutatokezea neema, kutatokezea kunguru wa kukulisha wewe. Endelea.
Amen.
Ehe.
Ambao majani yake hayatanyauka
Ambayo majani yake hayatanyauka.
wala matunda yake hayata.
Sikiza, majani hayanyauki. Umesikia?
Yes.
Sasa wewe kwa nini unakaa kunyauka? Sasa kwa nini mimi nihubirie watu? Mifupa mikavu ilihubiriwa ikamea nyama.
Yes.
Sasa wewe nikuhubirie bado umekaa. Ai, neno la kukaa si neno la kukaa hili. Hili si neno la kukaa.
Kuna watu walisikia habari za Yesu na wakamkimbilia. Kuna watu walisikia uponyaji wa Yesu na wakamwendea. Ayai.
Wewe unafikiri Yesu hakuoni? Unafikiri Yesu haoni haya? Unajua Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Na anaona wale watoto wake waliojitolea kweli. Endelea, endelea kumalizia.
Amen.
Aha.
Ambao majani yake hayatanyauka
Ambayo majani yake hayatanyauka wala matunda yake.
wala matunda yake.
Mama, hautapungukiwa.
Wala majani yako hayatanyauka. Kila kitu kwako ni faida. Mtoto ni faida, kazi ni faida, ndoa ni faida, maombi faida, kuvuna faida. Haleluya. Yes.
Hii leo tarehe 1. Leo ni tarehe 1. Tunaanza kuhesabu sasa.
Tukifika tuna ushuhuda. Tukifika Februari tuna ushuhuda. Tukifika Machi tuna ushuhuda. Tukifika Aprili tuna ushuhuda. Tunaanza leo. Hii neno vile limekuja leo, tunaanza nayo leo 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 leo. Hapa sio kesho. Leo leo leo. Disemba leo, Disemba 1, Disemba mosi. Leo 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 leo. Kila unachokifanya ni faida. Kila unachokiomba ni faida. Kila unachokipenda ni faida.
Disemba 1. Leo ni tarehe 1. Leo ni tarehe leo uliwa kidole hivi. Hiyo moja. Leo ni 1 mwezi wa Disemba tarehe 1. Naanza kuhesabu leo. Kila ombi ni faida. Kila nifanalo ni faida. Sitawahi kuona hasara kwa jambo lolote, kwa ndugu zangu, kwa watoto wangu, kwa maisha yangu.
Hakuna hasara, sioni hasara kuanzia leo. Hakuna majani yatakayokauka. Sitawahi kauka, sitawahi kaukiwa, sitawahi teseka, sitawahi teseka. Mimi na jamii yangu nitakuwa baraka, nitakuwa baraka katika.
Malizia, malizia andiko. Kunywa maji, wacha kunywa maji, kuna maji ya Yesu. Sasa hivi watu wanakunywa hii maji kwanza.
Amen.
Amen.
Hata mimi sinywi maji. Ya.
Yes. Wala matunda yake hayatatingika kamwe.
Wala matunda yake hayatatingika kwangu. Kwa hivyo kila baraka utakayobarikiwa haitawahi anguka.
Kwa jina la Yesu.
Si unajua haitaanguka, haitatingishika. Unajua ukija ukitingishwa kwa kujaribu imani yako, wanataka ile imani ifanye nini? Ianguke. Ili kile ambacho umebeba kianguke. Ninasema hivi, hakuna tunda lako lililowekwa na Mungu
Litakaloanguka. Hakuna biashara yako utakayoifanya itaanguka. Hakuna huduma yako itaanguka. Maisha yako hayataanguka.
Hey! Unajua kuanguka ni kuharibikiwa. Hakuna mipango utakayopanga ianguke. Hakuna kitu utakachokipanga kifeli. Hakuna kazi itakayofeli.
Hakuna ndoa itakayofeli. Hakuna huduma itakayofeli. Hakuna watoto utakaofeli. Hakuna utakayofeli. Hakuna uchumi utakaofeli. Hakuna yoyote utakayofeli. Masomo ya watoto wako hayatawahi feli. Haitawahi feli. Haitawahi feli. Haitawahi feli.
Hey! Amen. Yes, endelea. Neno moja lakini lina nguvu kwa. Endelea.
Amen.
Yeah.
Mtatoa matunda mapya.
Yaani saizi kwa sababu ni huu mwezi hii, si ndio? Sitahesabu yale yaliyopita.
Zile hasira zilizopita sitazihesabu. Sasa inaingia mwaka mwingine, ninazaa vitu vipya, ninafanya vitu vipya, ninaendelea mambo mapya, nafanya uchumba upya, kila kitu kipya, imani mpya, mawazo mapya, kila kitu kipya. Hata biashara yangu itabadilika, huduma yangu itabadilika.
Jerusalem! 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 Yeah. Kuendelea. Hakuna kitu kitakuwa cha zamani. Wakikuletea maiki inanisumbua. Wakikuletea hadithi za 2024 utaambia ulikuwa ushuhuda. Wakikwambia sijui nilisikia, mwambie sasa niliona ama nilisikia. Nilisikia sijui Yerusalemu. Hapana. Wewe, mimi sio mtu wa kawaida. Sio vile ulivyoniacha jana. Sio vile ulivyoniacha jana. Sio vile ulivyoniacha juzi. No, nimebadilika. Mawazo mapya, huduma mpya, matunda mapya.
Aya, aya, aya. Huu sio mwaka wa fitina, huu si mwaka wa makesi, huu si mwaka wa laana, huu si mwaka wa kuchukiwa, ni mwaka wa kubarikiwa. Walio na chuki, chuki zao, walio na maneno, maneno yao. Tuko kwa nyumba ya Bwana, tunafanya vyema, tunabarikiwa, tunakula mema ya Bwana.
Yes. Malizia. Aya. We, waambie watu mimi si yule wa jana. Leo ni tarehe 1. Mungu ameanza kubadilisha kila kitu leo. Tumebadilishiwa leo. Leo unaongea na nani? Leo kuna nini? Oh, sawa. Nilikuwa naona umepoteza network. Wewe, network iko sawa? Network iko full. Uko mlimani. Iko full. Ukipigiwa na Mungu si mteja. Unabarikiwa. Ay, ay, ay. Wewe wacha kunitatiza. Wacha tusikie.
Amen.
Ngoja, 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 ngoja. Wacha tusikie. Sasa hili inaingia vizuri.
Amen.
Ya, ehe.
Mtatoa matunda yake mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake
Alafu aha.
Unajua mahali pengine tulikuwa hatuko mahali patakatifu. Kule makanisa tulikotoka ilikuwa si makanisa matakatifu. Ilikuwa si maombi matakatifu. Lakini sasa tulipo realize kwamba tumgeukie Bwana, alafu tutende yale Mungu anatenda, kumbe yale maombi yetu yanafanyika takatifu.
Zile sadaka zetu kumbe ni sadaka takatifu. Haya maombi tunaombewa, haya maombi tunaomba yamebadilisha kwamba maisha yangu sio yale ya zamani, ni maisha matakatifu, maisha ya kumheshimu Mungu, ya kunifanya nisikaukiwe, ya kunifanya nibarikiwe, ya kunifanya nionekaniwe. Sema amen.
Endelea. Endelea. Maombi yako, sikiliza, inasema kila kona kutakuwa na. Kwa hivyo kila ombi unalolipeleka, hata kama ni mume wako ana kichwa ngumu, atabadilika.
Maana maombi yametoka mahali patakatifu. Haleluya. Kama ni watoto wako eti ni kichwa ngumu, watabadilishwa. Kama ni biashara wamekuinukia watu wanajifanya vichwa ngumu, watakuogopa. Haleluya.
Hii mic ina mikosi. Natoa nguvu nyingi hii mic. Endelea. Balancing yako ni mbaya. Endelea.
Amen. Na matunda yake
Na matunda yake.
yatakuwa ni chakula.
We. Ati nini? Hautakuwa kuombaomba, hautategemea watu. Si unaambiwa mtu mwema hujulikana kwa matunda yake. Na si wewe utakuwa mtu mwema sasa. Si matunda yako atazaa hapo.
Si maombi yako ndio matunda, si sala zako ndio matunda, si imani yako ndio matunda, si maombi yako ndio matunda. Wewe utakula matunda yako, utakula maombi yako. Kama unaombea mtoto wako, matunda yako, maombi yako, maombi yako, matunda yako. Yes.
Usipoomba utakosa matunda. Usiposhangilia utakosa matunda na hautakula. Aya, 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 aya. Ye, ye, ye. Aya, aya. Aya, ya. Wewe. Amen. Endelea. Yes.
Amen.
Hao watu wameniharibia mic. Ehe.
Na matunda yake yatakuwa ni chakula,
Na matunda yake yatakuwa ni chakula. Mic haina bass. Ehe.
na majani yake yatakuwa ni dawa.
Na majani. Yaani hakuna kitu kitakuwa cha bure kwako.
Yes.
Chochote unachokifanya ni faida. Yaani kila kitu, yaani any, jamani, any. Yaani ukifunga ni faida. Cha kushangaza, na Biblia imesemaje kwa? Atakushangaza yale matunda hata akijaribu kutingishika hayaanguki.
Wakijaribu kutingisha huduma yako haianguke. Wakijaribu kutingisha imani yako haianguke. Wakijaribu kukutoa Yerusalemu hauondoki.
Hebu endelea. Endelea. Ay. Ama tumekashika. Aka tumekashika. Aka tumekashika, lazima tubarikiwe. Huyu nabii ni wangu. Huyu nabii ni wangu. Nani anasema ni wake? Si mimi wangu. Ni sote ni wetu. Kumbe hakuna kitu kitakauka. Watangoja sana.
Watangojea matunda yaanguke. Ay.
Watangoja. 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 Jerusalem. Tena sahihi.
Ilikuwa inachukua siku nyingi, miezi nyingi. Lakini sasa Mungu amesema kila mwezi. Kwa hivyo inamaanisha ni kila siku kunaongezeka. Ikifika mwisho wa mwezi kuna faida. Ikifika mwisho wa mwezi kuna faida. Hey! Hey! Hallelujah! Ah! Hey, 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 hey. Hebu. Kila mwisho wa mwezi. Ah! Eh! Ay, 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 ay. Yeah, yeah. Aya, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Hata Roho wa Mungu anashuhudia. Malaika zinashuhudia. Yesu mwenyewe anashuhudia. Tuko na Yesu hapa. Baba tunakushangilia. Baba, unaona furaha zetu. Unaona utukufu wako. Unaona watoto wako kila wanavyofurahikia neno lako, wanavyofurahikia unabii wako, wanavyofurahikia wewe Yesu, ukawabariki kama wanavyofurahi, wakafurahi kwa maisha yao, wakafurahi. Baba yangu, wanafurahikia neno lako, kawafurahishe maisha yao, wasio na kilio. Baba yangu, na wapokee neno kwa kilio, wanapokea neno kwa furaha. Kuanzia sasa, furaha zikajae, amani zikajae. Baba, bariki, wasipungukiwe, wasikaukiwe, kila wakati, kila mwezi, waone baraka mpya mpya, mwezi huu, mwaka huu, baraka mpya, amani, uzima, afya. Hivyo hivyo unapolipokea hilo neno, Roho wa Mungu akakufurahisha hivyo hivyo. Vile unaposhangilia hata kwa nyumba yako, utendewe muujiza mpaka uruke peke yako. Yaani uruke peke yako. Uenjoy tu peke yako. Uenjoy tu. Sasa tunafurahikia tuko wengi. Mungu akakubariki wewe ukafurahi hata ukiwa kwa peke yako. Kwa jina la Yesu. Maliza.
Amen.
Maliza. Leo tumeamua. Biblia inasema tusichoke wala tusilegee. Ukiona mtu amekaa hapo, mwambie nenda nje. Usiniambukize hii roho. Usiniambukize hii roho. Usiniambukize. Yesu, usiniambukize hiyo roho yako. Yaani kwa maisha nimekuwa nikikaa chini saa zote, nikae chini no. Mimi ni wa juu. Hata matunda yangu hayataanguka. Hata imani yangu haitaanguka. Endelea.
Amen. Na matunda yake yatakuwa ni chakula,
Na matunda yake itakuwa ni chakula, yaani faida tu. Ehe.
na majani yake yatakuwa ni dawa.
Na majani, sikiza mwanangu, yaani hakuna chochote. Yaani hata nguo utakayoivaa itakuwa na upako.
Yaani hata kwa kushangilia kwako ni dawa ya kuponya mtoto wako. Wewe kushangilia kwako ni dawa ya kuponya ndoa yako. Wewe kushangilia kwako ni dawa ya kuponya maisha yako. Hiyo ndio dawa, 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 dawa, dawa ya Yesu.
Hebu ngoja. Mbona unaponya vitu vyako, alafu mchawi unampulizia dawa ya kwa uso asione,
Ili wewe hii dawa hii ikaponye watoto, uponye maisha yako, uchumba wako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako, safari yako, ayayaya, ayayaya, mume wako.
Haleluya! Kumbe ni dosi, kumbe si shangwe, ni dosi, kumbe ni dosi, kumbe ni dosi. Majani ni dawa, ni dawa, ni dawa, ni dawa.
Unapona, unaponywa kwa kushangilia, unabarikiwa kwa kushangilia, unafunguliwa kwa kushangilia.
Sema Yesu. Kumbe ni dawa. Kumbe kuna mtu anafunguliwa. Kumbe kale kwa uchumba kanaenda tengenezeka. Kumbe ile kazi inatengenezwa. Kumbe mwaka ujao umetengenezwa.
Kumbe unaandaliwa leo, kumbe unaandaliwa, masomo yako yanaandaliwa.
40 peke yake. Hata wewe kumbe una dawa. Kumbe una dawa ya kuua wachawi, una dawa ya kuua magonjwa, una dawa ya kumaliza ukimwi, una dawa ya kumaliza kansa, una dawa ya kumaliza umbea, una dawa ya kumaliza kila kitu.
Dawa, dawa, kumbe ni sumu ya mchawi, akikujaribu anakufa.
Hii leo ni kali. Hii ya leo ni kali. Hii ya leo ni kali. Hebu maliza. Na umemaliza? Imeisha?
Tuna dakika
Ay, ay, ay. Mbona ni katamu hivyo jamani? Mbona kameisha? Ay, kameisha. Mbona kameisha jamani? Ah. Hebu ngoja, ngoja. Wacha asome hiyo tatizo. Wacha nikusomee. Unasemaje? Unasomaje eti?
4.
Hao watu wanapendwa na Mungu. Nilikuwa nataka ninyamaze, Roho akaniambia hebu waulize. Hii ni maskani ya Bwana. Iko pamoja na wana wa Israeli.
Yes.
Endelea.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu ambaye amekuzungumzia kwamba wewe hautawahi kauka, sasa anakwambia hivi.
Huu ndio mpaka ambao mtaigawanya nchi.
Huu ndio mpaka Kumbe kuna watu hawatawahi mipaka yako. Kumbe Mungu anawaambia stop. Kumbe kuna rafiki mwingine atakuja hapa ambaye na Mungu stop. Kumbe kuna maadui atakuja na Mungu stop. Hapo umefika hutavuka na yeye. Huu mwaka hutavuka na yeye.
Huu mwaka hutavuka na yeye. Huu mwaka utavuka na yeye. Huu mwaka utavuka na yeye. Huu mwezi utavuka na yeye. Ay, ay, ay.
Hata kama kuna mtu alikuwa akikudanganya, utaona akikuchukia. Kama kuna mtu alikuwa akikutumia vibaya, utaona Mungu akikutenga. Ay, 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 ay.
Kuna mipaka inawekwa. Mipaka inawekwa. Tarehe 1 leo, mipaka inaanza kuwekwa. Mungu anaanza kushughulika. Yesu anaanza kushughulika. Mipaka inawekwa. Mipaka inawekwa. Ay, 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 ay. Hii tarehe 1, msingi unawekwa. Msingi unawekwa. Mipaka inawekwa. Mipaka inawekwa.
Mipaka unawekwa. Mipaka unawekwa. Mipaka
Unawekwa hapa. Hakuna kupita. Hakuna kupita.
Hata ukipita, siendi, siendi. Unajua, Goliathi hakufika mahali Daudi alikuwa. Lakini hakufika Daudi mahali alikuwa. Ay, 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 ay. Angalia, Mungu atawekea mpaka. Atawekea mpaka. Maadui atawekewa mpaka. Mikosi itawekewa mipaka. Kuna mpaka hapo. Hakuna kuvuka. Hautavuka. Hapo kwa kunitesa hauvuki tena. Lakini mwaka sitateseka. Na kama umepanga kunitesa, wewe hutavuka. Kama umepanga kunionea, wewe hautavuka.
Kama umepanga kuniroga, wewe hautavuka. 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 Hautavuka.
Ngapi? Mungu leo anakaekea mpaka. Kama mtu anakuja na uchawi wake, akikuja hapo hautamuona.
Akivuka hapo anatoka hapo hivi. Ama akakuja.
Kwa hiyo ndoa yako kuna mpaka. Kuna mpaka. Hakuna mwanamke atapita hapo. Hakuna mwanaume atapita hapo.
Kumbe umeelewa wewe. Huu uchumba ulionao hakuna mwingine atakayeingilia. Ni wewe tu. Hata ukimtamani ni kazi ya bure. Hata ukimtaka, Mungu ameweka mpaka. Ameweka mpaka.
Watoto wako wamewekewa mpaka. Hawatatumia nyota yao, hawatatumia masomo yao, hawatatumia akili zao. Kuna mpaka kwa watoto.
Ulizaa, lazima aone baraka. Lazima apate baraka. Yes.
Jamani. Jamani. Kuna mpaka. Kama kuna mtu alikuwa anatumia watoto wako vibaya, kuwekea fitina ili wafaidike wao. Sasa angalia ukuta unaenda kuwekwa. Angalia ukuta unaenda kuwekwa. Tena wakijaribu kuvuka wanakosana.
Watatukanana mpaka wasema heri mama yangu, heri baba yangu, heri mama yangu, heri mama yangu, heri mama yangu.
Heri mamangu kuliko wewe uliyenitesa. Yes.
Mungu wangu. Akasema heri bibi yangu, heri bibi yangu kuliko wewe. Wewe kwa jina la Yesu, wewe kwa jina la Yesu, heri mke wangu, heri mke wangu. Mipaka inawekwa, mipaka inawekwa, mipaka inawekwa, mipaka inawekwa, mipaka inawekwa, mipaka.
Sikiza. Wewe, achana mume wa mtu. Kuna mpaka unaenda kuwekwa leo. Achana uchumba wa watu. Wenyewe wanapendana. Hata kuingilia. Achana huduma za watu. Huyu hutaziweza. Achana watoto wa watu. Hautawaweza. Achana maisha ya huyo mama. Achana maisha ya huyo mzee. Kuna mpaka unawekwa. Ukijaribu kutaka kupita, utakufa bure. Unajua kuna mpaka hapa. Sasa Mungu akienda kuachilia huu mpaka, huyu bibi akitaka kujaribu kuvuka huku na Mungu amesema huu mpaka ni wa Amina, kuna makosano yataanza hapa. Yakianza hapa makosano, Bwana atasema heri mke wa, heri mke wa. Hapa tayari kumewekwa ukuta, hakuna maelewano.
Kama ni bibi atasema heri mume wangu, heri mume wangu, heri mume wangu.
Sikiza, Biblia inasemaje? Utazaa matunda mapya, alafu haya matunda hayataanguka. Kwa hivyo kile kitu Mungu akipanga hakiwezi kuondoka sasa,
Maana kinawekewa mipaka, akijaribu kuenda kwingine anaregeshwa, akijaribu kutamani kwingine anaregeshwa. Maombi yako ni matunda yako, lazima utakula matunda yako, lazima utakula, utakula maombi yako, utakula hayo, hautaondoka.
Yes, hebu maliza. Hakuna mtu atakumonika avuki hapa. Hapa wewe. Ai, haupiti. Haupiti, haupiti.
Huu ndio mpaka ambao mtaigawanya nchi iwe urithi sawasawa na kabila 12
Huu ambao utaigawanya nchi uwe urithi sawasawa na kabila 12 za Israeli.
za Israeli.
Ngoja, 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 tulia.
Nanyi mtaimiliki mtu huyu sawasawa na huyu ambao naliinua mkono wangu kuwapa baba zenu, na nchi itawaangukia kuwa urithi.
Nanyi mtaimiliki mtu huyu sawasawa na huyu Aha. Niliinua mkono wangu kuwapa baba zenu, Na nchi hii itawaangukia kuwa urithi.
Haleluya. Aliyeapia Ibrahimu ndiye alikuapia wewe. Aliyepangia Ibrahimu ndiye amekupangia wewe. Hakuna mwingine atakayerithi nyota yako, atakayerithi maisha yako, atakayerithi nyota yako. No. La, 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 la. Ameipanga Bwana, ameweka mipaka, ameyapanga Mungu, ameweka mipaka. Hakuna kabila lingine, hakuna maroho mengine, hakuna wachawi hapa utakayekutawala na kukulisha na kukuvisha na kukupa amani.
Sema Jesus. Unajua Mungu akikuwekea urithi, lazima utarithi. Hii ni urithi wako mwanangu. Utatoka hapa na urithi wako. Wewe kila mmoja anagawanyiwa hapa. Wewe hapa lazima wewe unaona hii? Kuna mpaka umewekwa. Lazima watu wa Yerusalemu waanze kumiliki kwanza.
Lazima watu wa Yerusalemu waanze kumiliki kwanza. Wewe miliki saa hii, miliki maisha yako, miliki ndoa yako, miliki watoto wako, miliki kazi yako, miliki nyota yako, miliki kipawa chako, miliki huduma yako.
Sema Yesu. Jamani, haki ya Mungu, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda.
Ah, inatosha, inatosha, inatosha.
Ngoja kwanza. Baba, hao watu. Hebu ngoja nisikize ile hii. Ngoja nisikize ile hii. Laini inasoma kweli? Laini inasoma. Nimesikia ikisoma mahali. Kuna mahali Mungu ameniambia laini inasoma. Kwa Yohana 8:12. Laini inasoma. Huyo amesema ni nani huyo? Yohana 8:12. Tena hii nyingine imekuja tena. Ati amuka uangaze. Kwani ulikuwa umekaa? 60. Isaia 60 tena. Hiyo. Tunatoka saa ngapi laini inasoma?
Amen.
Hii.
Yohana Mtakatifu 8:12.
Nimekwambia Isaia. Soma 60.
Amen.
Alafu ndio uende huko.
Isaia 60 kuanzia 1 nasema, ondoka uangaze.
Aha. Wewe usisimame hapa. Ukakaa hivi hivi.
Kuna wokovu. Kila pembe kaangaze, kila mahali, hakuna giza.
Wewe ondoka uangaze.
Angaze nyumbani kwenu, angaze vijijini, angaza mjini, angaza kila mahali. Ondoka uangaze, angaza sasa, angaza, hakuna giza, angaza.
Hakuna giza. Yes. Endelea. Ya.
Amen. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Ondoka uangaze Kristo. Wewe. Wewe. Wewe, kaka, wewe. Mwezi huu. Huu mwezi. Nuru hii hapa.
Nuru hii hapa, nuru hii hapa, nuru hii hapa. Kila utakapokwenda tangaze, ni Warabuni, angaza, ni nyumbani, angaza kwa ndoa, kwa nyumba, kwa watoto, kwa huduma, angaza.
Alafu
Na utukufu wa Bwana umetuzukia.
Aha. Utukufu wa Bwana umezuka jamani, utukufu wa Masia ndio huu sasa, ndio huu sasa, utukufu wa Bwana umekuja. Hakuna ugonjwa, hakuna uchawi, hakuna mapepo. Utukufu wa Bwana
Hakika laini laini.
Amen. Ndio kabisa.
Hebu maliza kidogo alafu tuende hiyo. Nasikia tu. Mungu ananiambia maliza hapo uende hiyo Yohana alafu ufunge basi.
Amen.
Aha.
Maana tazama, giza litaifunika dunia
Yeah. Tazama. Aha, ngoja. Endelea.
na giza kuu.
Nasikia. Watu wataharibiwa. Watu wataharibiwa. Kuna maroho mengi yatatumwa kwa watu. Lakini wacha tusikie watu ambao wanamtegemea Mungu wa Yerusalemu.
Amen. Na giza kuu litazifunika kabila za.
Na giza kuu. Aha.
wewe Mungu anakusukia. Hebu ngoja.
Sikiza vizuri hii. Yaani
Amen.
anasema hivi ati watu wengi watafinikwa, hata ndugu zako wanaweza kufika wakati wakavunjika moyo. Lakini anasema katika hao watu wote Mungu atakupenda wewe, alafu atadili na wewe, alafu ile nuru yako wewe itaangaza boma nzima.
Utaangaza nyumba nzima, utaangaza watoto. Bwana. Hey, ay. Kila mtu ataangaziwa, kila mtu ataangaziwa hapa kupitia wewe, wewe uliye mahali hapa, kupitia wewe watoto wako watafurahi, watabarikiwa, watainuliwa kwa mwangaza wako ambao Bwana anakushukia na utukufu wa jina lake. Maliza, maliza.
Yes. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake
Wewe si mtu wa kawaida. Mbona sisi tuko tofauti na yeye? Mbona sisi tuko tofauti na yeye? Mbona sisi tunakunywa magonjwa lakini yeye hakai hivyo? Mbona yeye ananawiri? Mbona yeye hazeeki? Mbona yeye ako sawa? Mbona ako tofauti na vijana wengine na wamama wengine na wazee wengine? Sema haleluya!
Atakwenda kuulizwa, na wewe ni wa Yerusalemu kweli? Mbona watu wa Yerusalemu wanakaa hivi na wewe? Hebu nenda kule ndani, wacha huko ni kuzuri zaidi.
Amen.
Aha.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 8:12 nasema,
Inasemaje? Mistari miwili tu peke yake.
basi Yesu akawaambia tena,
Basi Yesu mwenyewe sasa akawaambia, amekuja Yerusalemu sasa.
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani.
Akasema je? Alafu ngoja.
Kumbe hauwezi kumtegemea Yesu wachawi wa kuroge. Hauwezi kumtegemea Yesu.
Hebu ngoja. Hebu mwangalie mwenzako kama na Yesu ndani. Muulize mwenzako, muulize tu. Muulize tu, muulize kama kuna Yesu ndani. Akiwa na Yesu ndani ako na nuru. Haiwezekani huyo. Hakuna mtu ataweza. Hakuna mchawi atamweza. Nuru ya Yesu haitazami na wachawi.
Amen.
Hii imemaliza vizuri. We. Hii ni kali. Hii ni kali. Hebu sikiza Yesu mwenyewe anasema akawajia sasa. Umesikia mishindo? Umesikia Yesu viatu vyake akikuja? Adi, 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 adi. Alafu akasimama hapo madhabahuni. Akaanza kutazama Yerusalemu. Akatazama watoto wote wanaomshangilia. Alafu akawaambiaje? Akawaambia ati yeye ndio. Eh? Hebu msikilize bado anaongea. Sikilize.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Hebu ongea besi kidogo. Yesu hana sauti nyembamba hivi.
Amen. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Sema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Sema.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Shika hiyo. Sema.
Amen. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja tusikie sauti vizuri. Ngoja.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Alafu kumbe ni lazima mfuate, hata kwenda gizani kamwe.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe.
Yaani hakuna giza wala mchawi. Ngoja, ngoja. Amehakikisha kamwe. Yaani kamwe ni full stop ya uhakika. Yaani amehakikisha kwamba anifuataye.
Ndio.
Kumbe Jerusalem inamfuata Yesu. Ndio maana tuko katika nuru kwamba hakuna giza, hakuna uchawi, hakuna siri. Anifuataye hakuna giza kamwe. Hata likilazimishwa kuletwa na watu. Umesikia? Sikiza, lakini Mungu kweli anatunenea vizuri. Isaia imesemaje? Ati giza litakuja kufunika dunia, lakini Mungu, yani Yesu atakufuata wewe, alafu akikufuata wewe, kwako hakuna giza, kwa sababu umemfuata nani?
Ndio. Yes. Ndio.
Pigia Yesu wako. Huyo amesema kalenda inasoma kuja. Umesikia kitabu cha Isaia?
Iko tamu sana sana sana.
Tena amesema vizuri. Yesu ameongea bana.
Kuwa gizani, tutakuwa kwenye nuru.
Haleluya. Haya. Yeah. Oh, ni huku. Haya, ni huku. Haya.
Amen.
Unajua nimekuwa kwa upande kote, pote kote.
Amen. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Alafu tena ngoja ngoja kuna asali huko mbele.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Sikiza. Hakuna kifo, hakuna kitu chako cha kuombea hadi kife. Ni uzima. Kuanzia maisha yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako, huduma yako, uzima, uzima. Maana Yesu anaishi ndani yako, uzima wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sikiza, hakuna biashara utakayofungua ikufe. Hakuna ndoa utakayopewa na Mungu iondoke. Hakuna mtoto wako hati ataharibikiwa.
Ukiwa na yeye, haijalishi ni kwa nyumba, ni kazini, ni kwa huduma, hakuna. Biblia imeanza vizuri tangu mwanzo kwamba matunda yako hakuna atakayeangusha. Na sasa inasema ukiwa na Yesu hakuna giza kamwe, ni uzima wa milele. Kila kitu utakachokifanya ni kinaenda ni tu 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 tu, kupenya kupenya kupenya, kusonga kusonga kusonga, yaani mbele mbele mbele, mbele ya Yesu, mbele ya Yesu. Hey! Amen. Haya, Bwana amesema, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Maliza na Igwe. Amen. Ah, ngoja ngoja, simama vizuri, simama vizuri. Wewe cameraman, kaa huku. Wacha tumuinamie Yesu. Haya, 1 2 3 start. Tena tunainuka ya mwisho, tunaenda tena mpaka mara saba. Tunainuka, tunarudi tena, sema. Tunaingia ya nne, unainama vizuri tena. Hiyo inamwendea Yesu, unarudisha tena, tena ya tano. Alisema hakuna Mungu mwingine akustahili kuabudiwa na kuinamiwa ila ni yeye. Tunaenda tena ya sita tena. Ya saba tuna shauti, wewe sali ya uendi, tunaenda tena, tena. Shangilia, shangilia. Shangilia. Shangilia baraka. Shangilia upendo. Amani ya Bwana. Kwa jina la Yesu. Baraka zako, neema yako, furaha yako katika. Sasa nyakua hivi. Fanya hivi mara tatu tu. Sema ninanyakua, tunaanza. Kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni nini, kama ni fedha, mwezi huu tunafanya nini? Kama ni uzima, amani na mafanikio juu ya maisha yetu tunafanya nini? Kama ni nguvu na amani, na katika kila jambo tuwe na furaha, hakuna huzuni tena wala magonjwa, tunanya katika. Amen. Tukae chini sasa. Tukae chini. Weka vizuri. Umekaa vizuri. Hii imependeza sana. Igwe. Imependeza. Sasa hata umeshinda hizo vitenge unavyoshona. Hiyo inakaa kiheshima.